Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Miongoni mwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yukmilu imanu abdin wa in amana bihi hatta yu'mina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kukamilika imani ya mtu yoyote, ya mja yoyote mpaka muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utapata katika vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpa peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukutanisha jina lake na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume mtizame alipoenda Isra na Mi'raj, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia sali ya Muhammad, omba Muhammad utakacho. Mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia ya Rabbi, niombe nini? Ushamfanya Ibrahimu ni khaliluk, ushamfanya Isa ni ruhuk, ushafanya Musa ni kalimuk, mimi nini? Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe akamwambia ittakhadtuka habiba, basi wewe nimekufanya ni kipenzi changu, sitotajwa sehemu yoyote ila nitatajwa na wewe. Ndio utapata swala yako haiwezi kusihi mbele ya Allah mpaka ndani yake umsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adhana tunazoadhini wakati wa swala huwezi kuiruka ashhadu anna Muhammadan rasulullah mpaka uhitaje ndani yake, kwa sababu ni ahadi Mola alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu jambo lingine, mtu akitaka kuingia katika dini ya Kiislamu mpaka atamke shahadatain, shahada mbili, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na Mtume akasema la yukminu imanu abdin wa in amana bihi hatta yu'mina bi Muhammad, haiwezi kukamilika imani ya mja yoyote mpaka muamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuelewe vyovyote, Mtume ni kiongozi wetu, Mtume lazima tumpende, Mtume lazima tumtangulize kwenye maisha yetu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.